Ili uwe na lifestyle nzuri, hutaki kula kila kitu.
Mm. Mm.
Yaani ili uendelee kumaintain afya yako, hutaki kula kila kitu.
Mm.
Ndio maana kuna watu wakianza kupata hela ndio wanaanza kuumwa, kwa sababu wanakuwa una uwezo wa kula kila kitu.
Mm.
Sasa kama una uwezo wa kula kila kitu, jua kabisa kila aina ya magonjwa utayapata wewe.
Mm. Mm. Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na nakuletea episode nyingine ya FixYou. Ni masuala yale yale ya afya. Nimeona tuzingatie afya. Changamoto ni nyingi sana na sidhani kama tutamaliza kwa kipindi cha dakika 45 au lisaa, lakini naamini tutapata mambo mengi kutoka kwenye hiki kipindi. Leo tunataka tuzungumzie acid reflux, kwamba kuongezeka kwa tindikali kwenye mwili kuna madhara makubwa sana. Kuna watu wameshaenda hadi kutibiwa ulcers. Kuna watu yani inakuja kama dalili za vidonda vya tumbo, unashangaa unakunywa midawa ya ulcers haitoki, yani unahangaika kweli kweli. Lakini nilikuwa nazungumza na DrKenn hapa, akawa anasema watu wenye changamoto ni wengi sana, ni wengi sana. Wengine hadi wanadhani wana magonjwa ya moyo, kwa sababu pia inaweza ikaleta moyo kwenda mbio, lakini kumbe wewe hata huumwi ugonjwa wa moyo ndugu yangu. Asidi imezidi mwilini. Kwa hiyo niko na Dr. Kennedy Bosco Luvanda maarufu kama DrKenn kwa ajili ya atuelimishe juu ya acid reflux. Alafu sikiliza vizuri zile dalili zile. Kama unajisikia hivyo na umeshatafuta tiba umekosa, basi leo utakuwa umepata msaada. Karibu sana DrKenn.
Okay, asante sana Madam Irene. Nashukuru nimeweza kukaribia tena.
Yeah.
Okay, sawa.
Yeah, unaweza ukajitambulisha.
Okay, nikajua tayari umeshaanza kunizoea zoea. Okay, majina yangu naitwa Kennedy Bosco Luvanda ya almaarufu kama DrKenn.
Unaweza.
Tumekuja tena kwa ajili ya kuzungumzia changamoto nyingine. Niendelee, si ndio? Okay. Sawa, tumekuja kuzungumzia changamoto ya asidi au ongezeko la tindikali kwenye mwili. Nadhani Madam Irene alinipigia simu baada ya kukuta kuna changamoto za asidi pia zimekuwa nyingi sana, akatamani tuje tuzungumzie hii kitu. Okay, changamoto ya asidi au tindikali kwenye mwili huwa tunasema ni kuongezeka kwa asidi kwenye mwili au tindikali kwenye mwili. Sasa hii tindikali huwa inaongezeka vipi? Hii tindikali inaweza kuongezeka kutokana na asidi ambayo inatoka nje ya mwili, aidha kwa kula vyakula au kutumia vinywaji ambavyo vina tindikali au mwili wenyewe kuzalisha tindikali. Na mwili unaweza kuzalisha tindikali pale ambapo unameng'enya chakula au kutokana na vichocheo kwenye mwili kuzalisha tindikali hiyo kwa nyingi zaidi. Hii tindikali kitaalamu huwa inafahamika kama hydrochloric acid. Hii ni asidi muhimu sana ambayo huwa inazalishwa kwenye tumbo, kwenye kuta za tumbo, na hii tindikali huwa inazalishwa kwa lengo la kuunguza chakula au kila aina fulani ya chakula au kila chakula ni inasaidia kuweza kumeng'enya chakula. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo huwa havimeng'enyeki kirahisi, kwa hiyo hii tindikali huwa inaenda kumwagika kwa ajili ya kukiunguza kile chakula ili kiweze kusagika vizuri na kiweze kusafirishwa kwenye mwili kwa ajili ya matumizi ya mwili pia. Lakini pia kuna wengine wanapata asidi. Kuna wengine wanapata asidi kutokana na vyakula ambavyo tunakula. Kuna watu ambao wanatumia machungwa kwa kipindi kirefu, kuna watu wanatumia ndimu kwa kipindi kirefu, kuna watu wanatumia vinywaji kwa mfano kama hizi soda mbalimbali ambazo huwa zinakuwa na asidi au na gesi nyingi, ambavyo hivi vyakula au hivi vinywaji vinaweza kuongeza asidi nyingi sana kwenye mwili. Sasa madhara yake ndio hayo ambayo tutayazungumzia leo. Yes.
Ambao yeah. Kwa hiyo nitaka nisikie kwanza vyakula hivi ambavyo vinasababisha tindikali vizuri.
Okay.
Umesema machungwa.
Okay, kuna machungwa, kuna maharage au vyakula vyote jamii ya mikunde, kuna hizi soya, si ndio? Kunde zenyewe, maharage kama tulivyoishia kusema ni vyakula ambavyo vinaongeza asidi, lakini pia kuna zabibu, Hizi wine zinaongeza sana asidi kwenye mwili. Kuna mananasi, yani I mean matunda yote ambayo yana uchachu ukiyaingiza kwenye mwili yanaenda kuongeza asidi.
Yana uchachu.
Kwa hiyo au tuseme vyakula vyote ambavyo vina uchachu, malimao, hata maziwa mtindi ukiyatumia yanaongeza asidi kwa sehemu kubwa sana.
Malimao. Nili?
Kwa hiyo vile vyakula ambavyo ukivitumia, ukiona chakula umeweka mdomoni kina uchachu uchachu, ni chakula ambacho kinaongeza asidi kwenye mwili. Sasa kwa mtu ambaye una hizo complications za acid, mara nyingi sana huwa tunashauri sio vizuri sana kuzitumia. Kwa sababu mwili wako kama unazalisha asidi nyingi, ukiongeza asidi ya nje, maana yake unaenda kuongeza asidi na kwa mara mbili zaidi kwenye mwili wako. Kwa hiyo reaction ya mwili inakuwa kubwa zaidi. Yes.
Nimeshangaa hapo kuona wine hapo.
Yes, wine zinasababisha kwa sehemu kubwa sana.
Okay.
Unajua wine zinatengenezwa na zabibu.
Yeah.
Kuna wine zinatengenezwa na zabibu. Zabibu unajua zina asili ya asidi. Zina kama uchachu uchachu fulani, sawa. Sasa ule uchachu uchachu na tuseme zina kama uchachu na utamu, sasa sijui tusemeje, lakini zabibu zina asidi. Sasa ukizitumia kwa kipindi kirefu zinaenda kuongeza ile asidi ambayo iko kwenye mwili. Kwa hiyo mwili wako unaelemewa, asidi inakuwa nyingi zaidi. Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ana hii acid reflux ikiwa imezidi mwilini, anakuwa anapata dalili gani? Anakuwa anajisikiaje?
Okay, kwanza hizi dalili za asidi zimetofautiana kutokana na aina fulani za asidi. Kuongezeka kwa asidi kwenye mwili, kuna kuongezeka kwa asidi kwenye mfumo wa usagaji wa chakula, na kuna kuongezeka kwa asidi kwenye damu, na kuna kuongezeka kwa asidi kwenye mapafu. Hizi zote ni kuongezeka kwa asidi, lakini dalili zake zinaweza zikawa zinafanana, lakini kwa sehemu kubwa huwa zinatofautiana. Kuongezeka kwa asidi kwenye mfumo wa chakula au kwenye tumbo ni hapa ambapo utaanza kusikia miungurumo kwenye tumbo. Utaanza kusikia gesi za mara kwa mara. Unaweza usipate choo kwa sababu asidi inakuwa nyingi na kiunguza chakula. Kile chakula kinaungua vibaya, kinachacha, kinaharibika, kinaenda kurundikana sehemu. Kwa hiyo kinashikana, kikishikana hakiwezi kutoka chote. Kwa hiyo lazima huyu mtu atapata shida ya constipation, hawezi kupata choo. Lakini kile chakula kikishikana kwa muda mrefu, kikikaa kwenye tumbo kwa muda mrefu, huwa kinasababisha gesi kwa sababu kinachacha. Ilitakiwa kitoke on time. Kikichacha kinaanza kuoza, kikioza kinazalisha gesi. Ndio hapo unaanza kusikia gesi za mara kwa mara na miungurumo kwa sababu kile chakula hakijatoka kwa wakati. Hii ni asidi ambayo iko kwenye tumbo. Lakini hiyo hiyo asidi ambayo iko kwenye tumbo kuna wakati huwa inazidi. Ikizidi ikiendelea kuzalishwa huwa inapanda. Hapa juu katikati ya kifua kuna kitu kinaitwa esophagus. Hii esophagus ni kifungo, ni sphincter muscles. Ni kifungo, tunasema ni muscles au ni tissue au kimsuli ambacho kazi yake chenyewe ni kucontrol chakula kisirudi. Sasa ikifika mahali ile asidi ikawa nyingi, huwa inakuja kulegeza hiki kifungo, hiki sphincter muscles hapa juu.
Kipo hapa.
Kikilegea manake ile eneo ile muscles zinakuwa weak. Kwa hiyo kile chakula kinaweza kuwa kinarudi. Ndio hapa sasa unakuta mtu unatapika, unakuwa unabeua mara kwa mara.
Unatapika maana.
Sawa. Lakini pia kwa sababu asidi inakuwa inarudi, wakati mwingine inaweza isiwe inafika mpaka juu. Lakini inafika hapa juu. Ikifika hapa juu inazidi kukunguza. Ndio hapo watu huwa wanapata kiungulia au wanapata ile tunasema heartburn. Kwa sababu hiki kifungo kimelemewa, kwa hiyo kinaruhusu ile gesi inatoka. Ile gesi ikifika hapa juu huwa ina asidi, inaleta maumivu makali sana. Kwa hiyo mtu hutaweza kusustain, na wakati mwingine hata ukinywa maji unasikia kabisa maji yanapita, kwa sababu eneo la koo lina kitu fulani kinaitwa mucus. Hii mucus ni uteute ambao kazi yake kubwa ni kuprotect zile nyama za ndani za kwenye eneo la koo na kwenye tumbo. Sasa hii mucus kama una asidi nyingi huwa inapotea. Ikipotea maana yake eneo lako la koo linakuwa kavu. Kwa hiyo ile asidi ikipita inaunguza moja kwa moja, kwa sababu ule ute unakuwa hamna, ambao ule ute kazi yake kubwa ni kulinda ili ile asidi isije isiunguze moja kwa moja zile nyama au ile ngozi ya kwenye koo au ya kwenye tumbo. Kwa hiyo inapokuja kutokea ule ute haumna, asidi itakuwa inaunguza moja kwa moja, kwa hiyo lazima utakuwa unapata maumivu makali sana. Kwa hiyo hata ukinywa maji sasa utakuwa unayasikia, kwa sababu yale maji yanapita direct kwenye ngozi yako ya koo, na pia utapata maumivu makali sana.
Sasa hiyo ni asidi ya tumbo, mara nyingi huwa ina asidi kwenye eneo hili hapa mpaka kuja kwenye hii njia ambayo chakula kinapita. Lakini pia asidi hiyo hiyo ikipanda mpaka juu huwa inakuja kuathiri kwenye eneo la koo, kwenye koo hapa juu. Sasa hapa kwenye koo huwa inaathiri kwa sehemu kubwa, kwa sababu hili eneo la koo pia ni delicate na ni laini pia. Na hapa kwenye koo kuna kitu kinaitwa thyroids. Hii thyroids ni tezi. Hii tezi huwa inazalisha hormones. Hii hormones, kuna homoni ambazo ziko hapa kwenye tezi zinazalishwa. Kuna homoni inaitwa TSH, kuna homoni inaitwa T4, kuna homoni inaitwa T3. Hizi ni homoni ambazo pia na zenyewe huwa zina regulate sasa masuala ya uzazi, huwa zina regulate balance ya mwili, huwa zina regulate na mfumo wa chakula. Sasa hizi asidi ikipanda mpaka juu huwa inakuja kudisturb. Ikizidisturb hizi thyroids au hii tezi ya hapa, hii tezi itashindwa kuzalisha vizuri hiyo hormone. Wakati mwingine inaweza ikatanuka. Ikitanuka sasa ndio unaanza kuhisi kwenye koo kama pamevimba. Unaanza kuhisi kama kuna kitu hivi, kama kuna kitu kinakukaba. Wakati mwingine ukila chakula sasa unahisi kabisa kama hiki chakula kimebaki kwenye koo. Au mwingine anakuwa anahisi kama kuna makohozi hivi yako kwenye koo. Mpaka ndio anasikia kile kitu anapata nafuu. Sasa hiyo inakuwaga ni thyroid inakuwa imetanuka, ambayo kitaalamu kwa inaitwa hyperthyroidism. Sasa unaweza ukapata pia dalili zingine za hyperthyroidism au hypothyroidism kutokana na eneo la koo linakuwa limekuwa disturbed.
Okay.
Kwa sababu hapa penye koo pana kitu kiko kama kipepeo. Sawa. Sasa hiki huwa kinaathiri sana mifumo mingine ya mwili.
Okay.
Especially issues za utulivu na vitu vingine. Kwa hiyo acid reflux ndio hiyo ambayo tunazungumzia, inaathiri kwenye eneo la tumbo, kwenye hapa kwenye kifua na kwenye koo kwa ujumla.
Sawa sawa.
Lakini pia hizo ni dalili za acid reflux, lakini kuna dalili zingine za kitu kinaitwa metabolic acidosis. Hii metabolic acidosis ni ongezeko la asidi ambapo ile asidi sasa imehama imekuja kwenye mfumo wa damu. Hii nadhani huwa inakuwa ni mbaya zaidi kuliko hii acid reflux. Kwa sababu hii metabolic acidosis mara nyingi huwa tunasema asidi ikiwa nyingi kwenye damu huwa inaleta madhara makubwa na sehemu zote za mwili, kwa sababu sehemu zozote ambapo damu inafika tujue na asidi inafika. Kwa hiyo asidi endapo kama damu itafika kwenye damu, maanake hata asidi itafika kwenye damu. Endapo asidi itafika kwenye ubongo, tujue kabisa hata damu, hata asidi itaenda mpaka kwenye brain. Kwa hiyo asidi ikipita nini, damu ikisafiri mpaka kwenye mishipa ya fahamu, manake pia na asidi itafika mpaka huko. Kwa hiyo changamoto kubwa ya metabolic acidosis inakuharibu mwili mzima, sehemu zote ambako damu inaweza kusafiri. Sasa hii imekuwa inaleta madhara makubwa sana, na sometimes ndio hapa ambapo watu huwa wanashikana uchawi, masuala ya kishirikina yanaingia hapa, kugombana kwa ndugu na vitu vingine vingi sana huwa vinaanzia kwenye metabolic acidosis. Kwa sababu huwa tunasema kuongezeka kwa asidi kwenye damu kunaweza kukafanya mtu ukawa unapata dalili ya maumivu ya kichwa. Unaweza ukawa unapata dalili ya kutokuona vizuri. Unaweza ukawa unapata dalili ya kuhisi vitu vinatembea kichwani. Yaani ukilala au ukikaa unahisi vitu kama vinatembea kichwani. Inaweza ikakufanya ukawa unahisi kama maluweluwe hivi. Inaweza ikakufanya ukuhisi kuchanganyikiwa, kukosa usingizi, sawa, mwili kufa ganzi. Wakati mwingine unaweza ukawa unaota mandoto ya kufa kufa. Sasa hapa kwenye ndoto za kufa kufa watu wengi huwa wanajiuliza ina coordinate vipi na masuala ya asidi, na wengine huwa wanaenda mbali wanahusisha na masuala ya imani kama unavyosema.
Unahusisha na imani.
Sasa ni vitu ambavyo huwa vinachanganya sana kwa watu wengi sana. Sasa kwa nini inatokea hivyo? Cha kwanza huwa tunasema asidi inavyozidi kuwa nyingi kwenye mwili, mara nyingi huwa inasababisha magnesium kupungua kwenye mwili. Magnesium ikipungua kwenye mwili, magnesium, kazi kubwa ya magnesium ni kufanya mwili wa mtu kuwa stable. Yaani kutengeneza ile mwili, ule utulivu wa mwili wa mtu kuwa katika hali ya kawaida. Kwa sababu kuna magnesium ziko za aina nyingi, lakini kuna magnesium inaitwa magnesium glycinate. Hii ni magnesium muhimu sana ambayo huwa inasaidia utulivu wa akili. Na ndio magnesium ambayo inakufanya wewe upate usingizi. Yaani ni kama alarm inakukumbusha kuwa saa 4 lala. Sasa ikitokea hii magnesium glycinate ikawa iko kidogo, Unaweza ukakuta inafika mpaka saa 9 usiku hamna usingizi. Inaweza ikafika wakati mwingine ukatoboa kabisa, hamna usingizi, kwa sababu magnesium glycinate iko chini, na imekuwa chini kwa sababu ya ongezeko la asidi. Sasa ukijumlisha maumivu utakayokuwa unapata ya mwili, ukijumlisha hali ya kuhisi kuchanganyikiwa, kukosa usingizi, lazima itafika mahali hasira, lazima itafika mahali utachanganyikiwa.
Hasira.
Na hapa sasa kama ilitokea ulishagombana na ndugu yako, utahisi yule sasa ndiye anayenifanyia hayo mambo.
Sasa yule ameniroga swa, yani.
Na bahati mbaya ikafika mahali ukajenga na nyumba, ukaanza kuhumwa, utahisi sasa hapa kuna mkono wa mtu.
Ananiondoa.
Yaani hawa wananiondoa, kwa sababu nishapata kesi hiyo. Kuna mtu ambaye bahati nzuri Mwenyezi Mungu akamjalia akajenga nyumba, akanunua gari yake, akaanza kuumwa asidi. Hiyo metabolic acidosis, akawa halali usiku, anasema wameniloga, hawajataka mimi nije niishi kwenye hii nyumba yangu. Analalamika sana, kashaenda kwa waganga wa kienyeji, kaenda wapi, kwa watumishi wapi wapi wapi. Lakini kote anakoenda, akitoka kwa yule mtumishi anakuwa, yani anapoingia, anapopewa yale maneno anakuwa anapata nafuu vizuri sana. Au anapokuwa kwa waganga na sehemu zingine ambazo ana imani anaenda kupata faraja, anakuwa vizuri sana. Ila akitoka pale, akikaa mwenyewe, ndio ile hali inamrudia tena. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Yes.
Kwa wanaume hii inaweza pia ikasababisha mtikisiko kwenye uzazi kwa sababu ya damu, sio?
Sana. Kwa sababu ya damu. Kwanza asidi tumesema inaathiri mishipa ya fahamu. Mtu unapokuwa na hii shida inaitwa metabolic acidosis, kitu kingine utakosa pumzi, utakuwa unapata pumzi chache. Yaani ukivuta pumzi unahisi kama pumzi ni kidogo. Yaani unaweza ukawa unatembea lakini unahisi mbona kama pumzi ninayovuta ni chache. Sasa kwenye tendo la ndoa unahitaji pumzi nyingi, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha activities. Kwa hiyo kwanza unaposhiriki tendo la ndoa utakuwa unahisi pumzi chache, hata ile mood ya kuendelea kushiriki utakuwa huna. Lakini pia asidi ina asidi mishipa fahamu. Kwa hiyo hata kusense mishipa fahamu kufanya kazi, ku coordinate na kwenye akili yako, ile nguvu huwa inapungua. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ile appetite ya kushiriki tendo la ndoa kwanza huna. Hata kwa wanawake kutokana na yale maumivu, lakini pia asidi unajua inaweza kumfanya mtu ukawa kama kichaa. Yaani kuanzia hata kwenye ile appearance, namna unavyo react, yaani hata namna mwili, kwa sababu unaweza kuwa na asidi ukajikuta mwili wako unapungua sana. Unapungua kwa sababu kwanza inakufanya uwe selective kwenye vyakula. Hutaweza kula kila kitu. Maanake vyakula vyote ambavyo vina tindikali, vyakula ambavyo vichachu huwezi kuvitumia. Na sometimes ndio vyakula ambavyo vina virutubisho. Kwa hiyo ukifanya selective kwa kipindi kirefu utajikuta unapoteza vitamins vingi sana, huwezi kuvipata. Kwa sababu unakuwa unachagua aina fulani ya vyakula, chakula gani utumie, chakula gani usitumie. Kwa hiyo utajikuta mwili wako unakuwa na deficiency. Ukiwa na deficiency, mwili wako lazima utakuwa weak, utakuwa dhaifu. Mwili ukiwa dhaifu, maana yake unazungumzia kinga za mwili zitashuka, wewe mwenyewe utapungua, lakini pia hata kwa muonekano tu hautakuwa sawa. Ndio maana tunasema asidi inakuchakaza sana.
Hautakuwa na nuru.
Yes, hautakuwa na nuru. Yeah.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nataka niulize kwamba yani ili hii acid reflux inatofautiana vipi na vidonda vya tumbo?
Na vidonda vya tumbo. Okay. Kwanza nadhani kuna hiki kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanachanganya. Mtu unaweza kuwa na acid reflux, wanakuambia una vidonda vya tumbo. Lakini unaweza ukawa una acid reflux na usiwe na vidonda vya tumbo. Na unaweza ukawa na vidonda vya tumbo usiwe na acid reflux. Hivi ni vitu viwili tofauti, japo asidi inaweza kusababishia vidonda vya tumbo. Kwa sababu tumesema asidi ni tindikali. Hii tindikali inazalishwa na mwili. Na hii tindikali kazi yake kubwa ni kuunguza chakula, inasaidia kwenye mmeng'enyo. Sasa inapokuja kutokea asidi ikazalishwa kwa wingi zaidi, manake ile tindikali ikishuka kwenye kuta za tumbo inaenda kusababisha vidonda, kwa sababu inaenda kuunguza zile kuta. Tumesema zile kuta zinalindwa na ule uteute laini. Ule uteute laini kazi yake kubwa ni kuprotect ile asidi isiunguze moja kwa moja kuta zako za tumbo. Kwa ile asidi badala ya kushuka kwenye kuta za tumbo inashuka inakutana na ule ute. Sasa ule ute kuna wakati mwingine huwa unatoka. Sasa ule ute huwa unatoka vipi? Yawezekana mtu umesumbuliwa na minyoo kwa kipindi kirefu. Au yawezekana umesumbuliwa na amiba. Mtu ambaye anasumbuliwa na amiba hata akienda chooni au kwenye choo atakachokipata atapata choo kinakuwa kina kama kamasi hivi. Sasa zile kamasi zinatoka wapi tumboni?
Ile kamasi inakuwaga ni ule ute ambao kazi yake kubwa ni kuprotect zile kuta za tumbo. Kwa hiyo wale amiba wanaposhambulia kuta zako za tumbo wanaondoa ule ute. Au wale ambao wanatumia dawa za kupunguza mwili, zile za kuharisha, wale wako kwenye hatari kubwa sana kupata vidonda vya tumbo. Kwa sababu ukiharisha kwa kipindi kirefu, au mtu ambaye ametumia hizo dawa za kupunguza mwili akaharisha kwa kipindi kirefu, huwa inafika kipindi badala ya kuharisha kwa kipindi kirefu, tumboni hamna kitu chochote, anaanza kuharisha maji na ule ute. Sasa ukiharisha maji na ule ute, maana yake unapunguza ule ute kwenye tumbo lako au unaondoa ule ute. Kwa hiyo asidi ikija inakuja inaunguza direct. Kwa hiyo madhara utakayopata lazima utapata vidonda vya tumbo. Kwa sababu ile asidi ikishuka inaenda inatengeneza vidonda. Ikitengeneza vidonda tayari unakuwa na shida ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kuna vidonda vya tumbo vinavyosababishwa na asidi, lakini kuna vidonda vya tumbo vinasababishwa na bakteria wanaitwa H. pylori. Hao bakteria ambao wanaitwa H. pylori ni bakteria ambao kwanza wao wanaishi kwenye huo ute, kwenye hiyo mucus. Kwa hiyo wanakaa katikati ya kuta za tumbo na huo ute. Kwa hiyo hao bakteria ili waweze kusurvive, cha kwanza huwa wanatoboa zile kuta. Wakitoboa wanaacha vidonda, ambao vile vidonda sasa vinakuwa haviponi. Lakini pia wale wale bakteria huwa wanazalisha sumu, ambazo hizo sumu pia zikiingia kwenye mwili huwa tunasema hizo sumu zikiingia kwenye damu zinaweza zikakusababishia madhara, kwa zinakuletea mchafuko wa damu kwa sababu ya hao bakteria. Lakini hao bakteria pia wakizalisha ile sumu ikiwa nyingi kwenye tumbo huwa wanasababisha ule tunasema mmeng'enyo wa chakula kwenda haraka. Huwa inampelekea mtu unakuta unatapika kutokana na ile sumu. Unaona mtu, hata mtu akila kitu ambacho sio sahihi kwenye mwili huwa anatapika sana au anaharisha sana. Kwa hiyo wale H. pylori wakiwa wengi sana wanazalisha ile sumu. Ile sumu ina mwili unajitahidi kutoa ile sumu sasa ambayo imezalishwa na wale bakteria. Ndio hapo unakuta mtu unaharisha, unatapika sana. Kwa hiyo kuna vidonda vya tumbo vinavyosababishwa na bakteria inaitwa H. pylori na kuna vidonda vya tumbo vinavyosababishwa na asidi. Lakini pia mtu mwenye asidi anaweza asiwe na H. pylori. Na mtu mwenye H. pylori anaweza asiwe na asidi.
Kwa hiyo hii acid reflux ni tatizo la kudumu.
Ni tatizo ambalo ukishindwa kucontrol mmeng'enyo wako wa chakula linaweza likawa la kudumu. Na kwenye kucontrol manake lazima ujue ni vyakula gani ambavyo hutaki kula. Kwa sababu tumesema kuna asidi ambayo inatokana na ulaji na kuna asidi ambayo inatokana na mwili wako wenyewe unazalisha asidi nyingi. Sasa kama mwili unazalisha asidi nyingi, ukishindwa kucontrol unaweza ukaacha kula aina fulani ya vyakula, lakini tatizo bado ukawa nalo kwenye mwili. Manake ili uweze kuondoa lazima uhakikishe mfumo wako wa usagaji wa chakula uko correct. Lakini pia kama mfumo wako wa usagaji wa chakula uko vizuri, ili labda ikawa unatumia vyakula vingi vyenye asidi, kama hutaacha vyakula ambavyo vinakuongezea asidi, lazima itakuletea reaction kwenye mwili
Okay.
na itakufanya tatizo lako liwe endelevu. Ndio maana kuna wengine huwa anaweza akatumia akila aina fulani ya chakula, mwili wake una change, anaanza kujisikia vibaya. Kuna mwingine hata kila maharage kidogo tu, yani anajisikia vibaya sana. Kuna mwingine hata kila kipande cha chungwa au kipande cha ndimu, akiweka hata kipande cha pilipili, yani atajisikia vibaya, atatapika, tumbo litamuuma, ataharisha sana, atachoka, maumivu ya kifua, yani mwili wake unarespond kwa haraka zaidi. Kwa hiyo huyu mtu mara nyingi sasa hapo ndio huwa tunamdetermine huyu mtu ana kiwango kingi cha asidi. Kwa hiyo hatakiwi kula vyakula vyenye asidi, kwa sababu akila anaongeza asidi.
Kwa hiyo inaenda mpaka muda gani ili aweze kula kila kitu, au ndo basi tena, yani ndo maisha yake atakuwa hivyo?
Kama atajitibia vizuri na atakuwa makini kwenye kuzingatia vyakula, anaweza akachukua mpaka miezi miwili mpaka mwezi mmoja akizingatia tiba. Manake cha kwanza ni lazima uhakikishe kuta zako za tumbo zinakuwa imara. Kuta zikiwa imara, manake una uwezo sasa wa kula hata vyakula vyenye asidi visikuzuru, kwa sababu tayari kuta zako zinakuwa zina uwezo wa kutokuruhusu asidi isiunguze moja kwa moja tumbo. Manake ule ute unakuwa umeshajitengeneza vizuri kwenye zile kuta za tumbo. Sasa endapo kama una kiwango kidogo cha asidi, lakini kama kuta zako haziko sawa, manake ukila chakula chenye asidi bado utaenda kupata hiyo shida, kwa sababu ile tindikali bado itaenda kuingia mpaka kwenye kuta za tumbo. Yes.
Wow. Kwa hiyo nimesikia kwamba kuna nani, asidi ikipanda inashusha Ile magnesium.
Yes.
Ni kila magnesium si mwili unarudi kawaida?
Yes, ndio maana kuna virutubisho ambavyo kuna magnesium ambazo zinauzwa
Ni kila magnesium ipi? Kuna magnesium ile ile tunajua sisi ya kutoa gesi, sio hiyo.
ile kwa ajili ya kupunguza gesi. Hapana, hapana. Kuna magnesium, ndio maana magnesium ziko za namna nyingi sana.
Ila hiyo nini nimeshaisikia.
Magnesium glycinate.
Yes, glycinate nimeshaisikia sana.
Yes. Yes, hii inasaidia sana kwenye uimarishaji wa viungo, inasaidia sana kwenye utulivu wa akili. Ni magnesium muhimu sana. Hata ukienda hospitali kuna kipimo cha kupima magnesium tu kwenye mwili. Yes, nadhani pia kuna haja ya watu kufanya check up za magnesium mara kwa mara. Kwa sababu magnesium hatuwezi kujua endapo mpaka tuje tuone dalili tayari tunaona kabisa kuna complication. Kwa hiyo ukienda kwenye mashine za chemist au kwenye hospitali ambazo wanafanya chemist test, unafanya kipimo cha magnesium. Ukifanya inakurahisishia zaidi kujua una kiwango gani cha magnesium. Kwa sababu magnesium pia hata ikizidi pia ni changamoto. Ikipungua ni changamoto. Kwa sababu magnesium hizi tunasemaga ni electrolyte. Electrolyte ni umeme ambao tunasema ni umeme ambao unasaidia kusafirisha vitu kwenye mwili. Kwa hiyo taarifa nyingi zinasafiri pia kwa kupitia hizo electrolyte. Sasa zikitokea hizo electrolyte zina shida, lazima zitakuletea reaction kwenye mwili. Yes.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tuende kwenye tiba ya hii acid reflux.
Acid reflux, okay. Mara nyingi sana tiba ya acid reflux cha kwanza inakuwaga ni kuzingatia vyakula. Lakini kitu cha pili, yes.
Sio yale mavyakula ambayo yanaitibua.
Yes, yanaitibu asidi. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa tunasema nje ya kuzingatia vyakula inakuwaga ni wewe kuhakikisha unapata tiba sahihi. Unajua tiba ziko nyingi sana. Na usipojua tiba sahihi utaishia kulaumu tu kuwa mimi nimetumia dawa nyingi sana lakini sijawahi kupona. Tiba ya asidi, cha kwanza lazima uhakikishe mmeng'enyo wako wa chakula uko sawa. Lakini pia hakikisha kuta zako za tumbo zinakuwa imara. Kwa hiyo lazima upate dawa ambazo zitakusaidia kutengeneza kuta za tumbo, zitakusaidia kuhakikisha kongosho lako liko vizuri, lina uwezo wa kumaintain kiwango cha asidi, lakini pia uhakikishe baadhi ya vyakula ambavyo unavitumia havi interact kile kiwango cha asidi ambayo iko kwenye tumbo. Kwa sababu ukiendelea kuongeza kiwango cha asidi, maana yake unaendelea kuinteract ile asidi ambayo iko kwenye tumbo. Unaendelea kuongeza ile asidi ambayo iko kwenye tumbo. Yes.
Kwa hiyo mimi nikija kwa mfano kwako DrKenn, nikakuelezea hizo dalili, una kipimo unacho ambacho utanipima mimi hiyo asidi ujue kwamba kweli ninayo au ni means gani ambazo unazitumia wewe kujua kama mimi ninayo au sina, au vidonda vya tumbo.
Okay. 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 Kwanza unajua changamoto moja ya asidi, especially hii metabolic acidosis, hii asidi ya kwenye damu, haina kipimo cha moja kwa moja kwamba tutakupima tujue wewe una asidi nyingi kwenye damu. Kwa sababu kikawaida pH ya damu tunasemaga ni 7.3 mpaka 7.4. Sasa tutajuaje kama wewe una asidi nyingi kwenye damu? Hakuna kipimo cha moja kwa moja ambacho tutapima tujue wewe una asidi nyingi kwenye damu. Na yawezekana hivi vipimo vipo, lakini kwetu huku kidogo vimekuwa gharama kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo mara nyingi tunachoangalia, tunaangalia dalili zile za asidi kutokana na mwili wako unavyo react. Lakini pia kitu kingine, ili tutofautishe sasa hii ni metabolic au hii ni acid reflux, lazima utupe maelezo mazuri, tuchambue tujue hii ni acid reflux au ni metabolic acidosis. Kama ni metabolic acidosis, mara nyingi metabolic acidosis inasumbua zaidi kupona kuliko acid reflux. Kwa sababu hii ni asidi iko kwenye damu. Hii asidi ya kwenye mmeng'enyo wa chakula tunaweza tukaitibia kwa haraka zaidi. Kwa sababu tutakachoenda control, tutaenda control ile hydrochloric acid.
Sasa hizi mbili dalili zake zinatofautiana.
Zinatofautiana baadhi ya dalili. Hizi zingine zinaathiri kwenye eneo la tumbo, koo, kifua. Sawa, lakini hii ni acid reflux.
Hiyo ni acid reflux.
Lakini hii metabolic acidosis yenyewe inaathiri kwa ujumla mwili wote. Kwa hiyo utasikia maumivu eneo la bega, mapigo ya moyo kwenda mbio, kuwa na wasiwasi, maumivu ya kichwa, kukosa amani, kuwa na hasira za mara kwa mara, maumivu ya viungo, mwili kufa ganzi. Hii sasa tunasemaga ni metabolic acidosis, ni asidi ya kwenye damu. Acid reflux mara nyingi ina disturb tu kwenye mmeng'enyo wa chakula, huwezi kupata choo, utapata maumivu ya tumbo, wakati mwingine Ndio hiyo tumesema shida za koo, kifua, sawa, ndio hiyo ni acid reflux. Reflux tunajua reflux ni kama kurudi, kufanya reverse, sawa. Kwa hiyo acid inafanya reverse, ilikuwa tumboni inataka kurudi kule ilikokuwa. Lakini metabolic ni acid ambayo tayari imeshameng'enywa, iko kwenye damu tayari. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo vipimo, na ukishafanya hivyo vipimo vitatuonesha tu moja kwa moja huyu mtu ana kiwango kingi cha acid au ana kiwango kingi cha gesi. Sawa? Yes. Lakini metabolic acidosis direct haina kipimo, tunaangalia tu symptoms. Yeah.
Kwa hiyo mtu inabidi aelezee vizuri sana.
Aeleze vizuri sana.
Alright.
Yes.
Kwa hiyo ni mimi
Lakini pia uzuri wa acid reflux na metabolic acidosis, vyote vinatibiwa kwa dawa moja. Vyote vinatibiwa kwa dawa ya kupunguza asidi kwenye mwili.
Ambao unaitengeneza mwenyewe.
Yes. Ambazo ni supplement za vyakula ambazo tunaziandaa sisi wenyewe, supplement za vyakula na mimea pia.
Na anapona kabisa.
Anapona kabisa.
Sio kwamba maana kuna tabia bana tunaona yani imekaa kibiashara zaidi.
Yes, ndio.
Kwamba mtu anaumwa, suala ambalo linaweza likapona totally and completely.
Watu wanalipitisha.
Lakini watu wanatengeneza madawa ambayo awe tegemezi kwayo. Aende anywe, iishe anunue tena, aiishe anunue tena, iishe anunue tena.
Okay.
Ndio maana nakuuliza, maana mtu akitumia we dawa yako anapona kabisa, kwamba hatokuwa tegemezi kwenye dawa.
Anapona. Tegemezi kwa kupitia hiyo dawa. Okay, kwanza mtu anapona kabisa. Anapona, unajua ndio maana nikasema asidi cha kwanza inatakiwa mtu akuzingatia vyakula mpaka utakavyohakikisha kuta zako za tumbo ziko clear. Na mara nyingi dawa ambayo tunaiuza sisi ile ni dozi. Sasa dozi moja huwa inategemeana. Kuna mwingine anaweza katumia nusu dozi akawa yuko clear, imepona kabisa na hahitaji tena dawa. Kuna mwingine anatumia ile dozi moja anapona kabisa. Lakini kuna mwingine anaweza katumia dozi mpaka mara mbili ile dozi kutokana na ukubwa au tatizo lake limemwathiri kwa kiwango gani. Sasa lakini pia pamoja na hivyo lazima uwe mtu wa kuzingatia vyakula, kwa sababu hapa tunapunguza asidi. Sasa ni tofauti na ile unapunguza asidi asubuhi, mchana unaongeza asidi kwa kupitia vyakula, aidha matunda. Mwingine unakuta anakunywa juisi ambazo zina passion. Mara nyingi juisi ya passion nayo inaongeza asidi. Au mwingine unakuta anatengeneza, anakunywa wine. Kwa hiyo lazima unapotumia dose lazima umaintain aina fulani ya vyakula. Vyakula fulani uvitumie, vyakula fulani hutakiwi kuvitumia. Sasa tulio wengi huwa hatuzingatii vyakula. Yaani tulio wengi hatuzingatii kabisa vyakula. Lakini kwenye tiba ambayo tunaitoa sisi ni tiba ambayo inakuwa ni tiba ya moja kwa moja. Tatizo haliwezi kujirudia kabisa.
Kwa hiyo itafika kipindi huyu mtu atakula machungwa, atakunywa kawaini kake, ataweka limao kwenye supu.
Atakula kila kitu. Yes, yes. Yes, yes, yes.
Yaani unajua kuna vitu fulani vichache vinaletaga tu ladha yani ya nani.
Yes, lakini sasa pia unajua ili uwe na lifestyle nzuri, hutaki kula kila kitu. Yaani ili uendelee kumaintain afya yako, hutaki kula kila kitu. Ndio maana kuna watu wakianza kupata hela ndio wanaanza kuumwa. Kwa sababu wanakuwa una uwezo wa kula kila kitu. Sasa kama una uwezo wa kula kila kitu, jua kabisa kila aina ya magonjwa utayapata wewe. Kuna magonjwa kama sukari, pressure. Ni magonjwa wanasemaga magonjwa ya kitajiri, kwa sababu ni magonjwa ambayo unakuwa una uwezo wa kununua kila kitu kwa wakati wote unaotaka wewe.
Magonjwa ya kitajiri.
Sasa kama huna self control ya kuingiza kitu mdomoni mwako, unaweza kujikuta unatoka hapa Mwenge unakula, unafika external unakula, unafika Buguruni unakula. Kwa hiyo automatically utajikuta sasa unaingiza vitu vingi, vingine ni msaada, vingine ni sumu. Ndio maana unakuta ukianza kupata hela kakitambi kanaanza. Huwa tunadhani sifa kuwa na kakitambi, lakini kumbe ni dalili ambayo inatuonyesha tunakoenda tunaenda kwenye changamoto za kiafya.
Yeah. Yeah, aisee umeongea point sana aisee.
Sawa.
Hutakiwi kula kila kitu.
Hutakiwi kula kila kitu.
Kwa natakiwa kulaje?
Sasa kwenye kula lazima uwe selective kutokana na aina ya kazi unayoifanya. Yaani huwezi ukamchukua mtu ambaye anafanya kazi ngumu umwambie hutakiwi kula ugali, hutakiwi kula wali.
Usile wali, usile ugali.
Mtu anayefanya kazi ngumu anahitaji energy, anahitaji nguvu nyingi sana. Ni tofauti na mtu ambaye anakaa tu ofisini. Huyu mtu ambaye anakaa tu ofisini, mara nyingi sana mtu wa hivi huwa anahitaji, tunasema anahitaji kula vyakula ambavyo Havina wanga, vyakula ambavyo havimfanyi yeye kupata energy nyingi. Kwa sababu unajua mwili wa binadamu ulivyo ni sawa na mfuko. Ukijaza vitu vingi sana mfuko huo unapasuka. Na usipojaza pia unapunguzia shape ule mfuko namna ya kukaa. Kwa hiyo lazima utengeneze ile stable ili uweze kusimama, usijae sana, usipungue sana, ili uwe normal. Sawa, ndio maana kuna baadhi ya watu wengine anakula mpaka unashindwa kuelewa huyu amenenepa au amevimba, kutokana anakula kila kitu.
Sawa sawa, Dr. Ken. Kila kitu.
Na kuna mwingine unakuta anafanya diet, kuna mwingine unakuta anafanya diet mpaka unauliza yule anakaribia kuisha yule. Kwa sababu unakuta mtu amekonda, amepungua kiasi kwamba it's too much, mpaka ngozi inajikunja.
Mpaka ngozi inajikunja, yani anakuwa kama sasa.
Yaani hata akitembea mwenyewe unakuta huyu akitembea tu kadhaa mbele lazima aende adondoke. Kwa sababu unakuta mtu unafanya diet, angalia uzito wako, pima BMI. Sawa, hakikisha BMI yako inacheza 18 mpaka 26 katikati hapa. Kiafya. Sawa, hakikisha urefu na uzito wako vinaendana na umri wako. Kwa sababu unakuta mtoto mwingine ni mdogo sana, lakini ana mwili mkubwa sana. Sasa mtoto hivi kuwa na changamoto ya sukari ni rahisi zaidi. Ndio hao watoto unakuta mama anamjali mtoto, mtoto amenenepa sana. Hawa ndio wale watoto wanakuja kusumbua hata changamoto ya nguvu za kiume mbeleni. Kwa sababu kuwa overweight sio sifa. Ni changamoto, ni condition ambayo inakuonyesha mwili wako umekuwa overdosed ndani. Ila sisi tunaamini mtu akishakuwa mnene tunaamini yule jamaa ameshaanza kutoboa yule.
Ana afya, yuko vizuri, kumbe magonjwa tu hayo.
Yaani yule jamaa sasa hizi kidogo ameanza kupata pesa. Yes, yes. Na mtu ukianza kukonda watu wanaanza kuwa na mashaka na wewe. Nimeona kuna star moja ameanza kupungua sana, watu wamewekea question mark nyingi sana. Wanasema kwa nini anapungua? Yule lazima atakuwa anaumwa. Kwa hiyo kuna moment hata ukiamua mwenyewe kutengeneza diet yako, kwa sababu watu hawakukuzoea hivyo, wanaanza kutengeneza question mark, atakuwa mgonjwa. Lakini ukinenepa sana wanakuambia jamaa ametoboa. Kwa hiyo jamii zetu za Kiafrika zinaamini kunenepa ndio kuwini maisha na kupungua ni kuchakaa. Kwa hiyo
Wakati unatakiwa uwe kati, yani usiwe mnene, uwe balanced somewhere hapo in between.
uwe balance. Yes, yes.
Wow, amazing. Sawa basi DrKenn, watu wamekusikia, nafikiri wakihitaji basi wataweza kupata hiyo huduma yako.
Nashukuru sana.
Kama kawaida, ukimaliza au kuna ushauri wowote mwingine unataka kutupa juu ya masuala ya chakula?
Okay. Okay, watu waache, kama unahisi huna kazi za kufanya, huna kazi ngumu, haina haja ya kula ugali, ugali, miwali. Sasa watu wanasema tule nini? Mnatukataza sana. Mnatubana sana. Kuna vyakula vingi vya kula. Sometimes kunakuwa kuna haja ya kula usiku sometimes. Yaani ukiona kama hufanyi shughuli zozote ngumu, ukiamka asubuhi unaingia zako kwenye gari ofisini, mmekaa muda wote nini, haina haja ya kula usiku. Usiku uache mwili upumzike.
Manake mwili unatumia energy ndogo tu ya kawaida.
Yes, yaani unatumia energy ndogo. Yaani wewe unaingiza energy nyingi ambayo haina kazi. Mwili unaenda kuhifadhi ile energy.
Ndo maunene hayo.
Na unahifadhi kwa namna gani? Unahifadhi kwenye makalio, kwenye maziwa, kwenye tishu, kwenye seli, kwenye tumbo.
Tumbo.
Na kwa wanawake mwili unahifadhi energy nyingi zaidi kwenye tumbo. Na kwa wanaume pia. Ndio maana unakuta ukianza kupata viela tu bia bia kidogo kakitambi. Okay, nadhani kwa wale wanawake ambao wana changamoto, wanaume ambao wana changamoto za acid reflux, lakini pia acid reflux sasa hizi imekuwa inashambulia mpaka watoto pia. Kwa hiyo endapo kama kuna hiyo changamoto ya acid reflux kwenye familia, mnaweza mkatutafuta kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0758 0748 25, lakini pia mnaweza mkatutafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii ili muendelee kujifunza na kuendelea kupata elimu mbalimbali za masuala ya afya ya lishe. Kwa kupitia mtandao wetu wa Instagram tunafahamika kama Vyakula na Tiba, vyakula underscore na underscore tiba, lakini pia TikTok tunafahamika kama Vyakula na Tiba. Unaweza ukatupigia kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0758 0748 25. Asante sana.
Right, huyu anaitwa DrKenn. Mimi naitwa Irene Kamugisha. As usual, kama huja subscribe unasubiri nini? Make sure you subscribe, make sure you like, make sure you comment na make sure you share. Ukifanya hivyo manake unakuwa umemsaidia mtu kwa namna moja ama nyingine. Kwa nakushukuru sana kwa muda wako kuweza kusikiliza kipindi hiki mpaka mwisho, na urudi tena na tena na tena. Mimi nakufurahia kukuona sana tu, Na tukikutana hata mtaani, yani wewe usione noma kuniita hata kwa sauti, mimi nitageuka, tutasalimiana. Kwa sababu unajua hii ni kazi, na kwa sababu unaniona, mimi naweza nisikufahamu, lakini ukiniita ukanisalimia, mimi nafurahi sana. Kwa sababu nafurahi sana ninapokutana na watu ambao naangalia kipindi chako, nabarikiwa, naangalia hivi hivi, nakuwa impact. Mimi nafurahi. Naweza nisikufahamu, kwa hiyo usinisubiri mimi nikusalimie kwa sababu sikufahamu. Lakini ukiniita tukasalimiane, na maana ndo mwanzo wa mimi na wewe kufahamiana. Naamini mtu anayefuatilia kipindi hiki hawezi kuwa tu mtu wa kawaida kawaida. Ni mtu anayependa kujifunza, ni mtu anayejijali, ni mtu mwenye focus kwenye maisha. Kwa mimi nitafurahi kuconnect na wewe moja kwa moja. Unaweza ukanifuatilia kwenye social media, natumia Instagram irene kamugisha _, natumia TikTok irene kamugisha, Facebook irene kamugisha, Twitter ambayo zamani ilikuwa X natumia irene kamugisha. Na zaidi ya yote niko hapa YouTube na watengenezeni hizi content kwa ajili ya wote tuweze kwenda pamoja kiafya, kimahusiano, kiuchumi, kwenye kila kitu. Mimi nataka ufanikiwe. Tukutane tena kwenye episode ijayo.